Vyama 13 vya upinzani vya siasa vimetoka wakiwa ni makatibu wakuu wa vyama tofauti ndani ya vyama 13, vimezungumzia kupinga kile ambacho ninyi Chadema mnafanya maandamano, na wamesema hawayatambui unless otherwise mkae nao pia, halafu muwaeleze kinagaubaga, kwa sababu hamjawahi kukaa nao. Ni umoja wa vyama vya siasa hivi vya upinzani. Hili nalo vipi? Kwa nini mlifanya bila kuwashirikisha hawa mabwana?
Sikiliza kaka, sikiliza Jorobi. Hivi huo umoja umesajiliwa wapi? Huo umoja wa vyama 13 umesajiliwa wapi? Lakini cha pili, hivi Chadema kufanya haki yake ya maandamano inatakiwa kumjulisha mtu mwingine? Hivi maandamano yetu wao wana haki ya kisheria ya kuyatambua na kutoyatambua? Ni wakwambie sheria gani inawapa wao kwamba ili sisi Chadema tuweze kuandamana lazima hivyo vyama 13 vitutambue au vijulishwe? Tunajulisha kamanda wa polisi wa wilaya, ndio sheria inavyosema. Haisemi tujulishe vyama 13. Haisemi hivyo. Sio Daniela vizuri? Haisemi hivyo. Labda na wenyewe wasomi sheria au wanatumika vibaya. Wanatumika. Unajua vitendo vya namna hiyo, hata wananchi mnaodhani kwamba ni wajinga wanajua watu hawa wanatumika, sio? Lakini sikiliza, sisi tuna kazi ya kuandamana kwa ajili ya Watanzania. Wao kama wana Watanzania wao wanayewasemea waseme kama kuna mtu anawaelewa. Kama wanadhani kuna Watanzania wanayewasemea waseme. Lakini sisi maandamano yetu hayatakiwi kutambuliwa na mtu yoyote, hayatakiwi kuruhusiwa na mtu yoyote. Hatuwajibiki kwa mujibu wa sheria kukaa na mtu yoyote kumwambia kwamba sasa tukubaliane naye kufanya maandamano. Sisi tunachokaa na kukubaliana kama chama, vinakaa vyombo vya chama kukubaliana. Tumekaa kamati kuu tukakubaliana, mwenyekiti wa chama akatangaza kwa niaba ya chama. Tunawaambia Watanzania sorry, tunawashawishi Watanzania ambao wanajua ugumu wa maisha tuungane nao mkono. Tumealika kila taasisi, tumealika kila chama ambacho kinadhani inafaa tuungane mkono. Anayedhani haifai ni chama chake, na ndio maana hivi vyama vimesajiliwa, kila kimoja kimesajiliwa peke yake. Sio, unanielewa? Sasa kuna mtu anadhani Chadema ilisajiliwa pamoja na chama chake. Chadema ni chama.
Kuna maombi ambayo pengine yalishaletwa na vyama hivi kwenu ili mjiunge kwa chama, kwenye umoja wa vyama hivyo.
Hakuna umoja wa vyama. Umoja wa vyama unaojulikana ni baraza la vyama, na ambalo na sisi tumo na wao wamo. Na baraza la vyama lina kazi zake. Halina kazi ya kukubaliana kuhusu maandamano. Sio sehemu ya kazi ya baraza la vyama vya siasa. Sio. Ko mtu akiongea, anaongea kwa kutumika vibaya. Kwa kutumika vibaya. Kwa sababu si jukumu lake, sio jukumu la Chadema kusema chama A kinafanya hivi sio sawa. Sio jukumu la Chadema. Kila chama kimeanzishwa kivyake, kila chama kiko halali kwa mujibu wa sheria na kitafanya mambo, kitahukumiwa kama kinakiuka sheria. Sasa wao hawasemi ni sheria gani tunakiuka kuandamana. Ila wanasema wenyewe hawayatambui. Sasa kuna mtu, si tumesema wayatambue? Au si tunawajibika kuwafanya wao wayatambue ndio tuandamane? Au wanadhani hivyo? Sasa ni mambo ambayo wala sio watu wa kujadiliana nao kimsingi. Tuna kazi moja. Na hawa wote wanatumika ili kutuondoa kwenye barabara la maandamano. Ni hivi, tarehe 24 tunaandamana na Watanzania wa Dar es Salaam wanaelewa ugumu wa maisha, wanaelewa ubaya wa sheria ambazo ziko bungeni, wataandamana pamoja na sisi. Asiyetaka atabaki nyumbani kwake, tutamfanyia hiyo kazi, lakini najua maisha yakiboreka na wenyewe watafaidika.
Sawa, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na Itikadi, Paul Makonda amezungumzia suala hili, lakini katika mazungumzo yake yeye kaitisha mdahalo. Ameomba kwamba kama inawezekana ninyi Chadema ambao kwa madai yake anadai mna mkashifu rais kwa kushindwa kutekeleza, alihali anadai mlishakaa mkazungumza na Mbowe akakimbia kabla ya mchezo kumalizika, yani kabla ya mpira kumalizika akakimbia. Sasa anajinasibu yeye kwamba ana uwezo wa yeye mwenyewe kuja kwenye mdahalo peke yake, lakini ninyi mpange mnavyotaka, mtafute watu mnaowataka ili muweze na mahali mnapopataka na vyombo vya habari mnavyovitaka, mkae mahala mumuite, mkae kwenye mdahalo, mwage hoja pale na sio kuingia kwenye maandamano. Kauli ya mwenezi hii tunaionaje pia, ambaye pia naamini anatoka sehemu inayolalamikiwa zaidi?
Wala sisi kama chama hatuna madai tuliyopeleka kwa Makonda, wala Makonda hana mswada aliyopeleka bungeni. Kwa kujadiliana Makonda ni kupoteza muda, ni kuwa wale wale tu. Makonda kama anataka mdahalo, akafanye mdahalo na serikali ili isikilize maoni ya Watanzania. Ndio mdahalo inabidi akafanye. Akafanye mdahalo na serikali ya Chama cha Mapinduzi ili isikilize maoni ya nini? Ya Watanzania. Na tumesema yoyote anayetaka mazungumzo, serikali ikitaka mazungumzo na sisi, iondoe kwanza miswada ile bungeni, ije uraiani. Tukianza kutafuta mwafaka wa kitaifa kuhusu miswada ile, ndo wakati wa kuweza kujadiliana. Na kama tunafanya mdahalo, Makonda atatakiwa afanye mdahalo na Mrema, Nchimbi itabidi afanye mdahalo na Mnyika, Samia itabidi afanye mkutano na Mbowe. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Manake kama mdahalo utakuwa hivyo. Hatuna madai tuliyopeleka kwa Makonda. Makonda hana mswada bungeni. Kwa hatuna sababu yoyote ile wala ya kujibizana na Makonda.
Kwa mujibu pengine ya sentensi zake, inaonesha anaamua kuingilia hili kwa sababu mmempiga mishare mingi kwa mwenyekiti wake wa chama, na pengine inawezekana kwa hapo nyuma mlipopata nafasi ya kuweza kwenda kukaa kujadiliana baadhi ya kukubaliana na mambo, mliwahi kukubaliana kukaa pia na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya viongozi. Hatuoni kwamba kwenye mazungumzo yake pengine inawezekana ikawa ni kutokana na yale ambayo mlishawahi kufanya reconciliation mwanzo na ikashindikana.
Sikiliza kaka, enzi ya maridhiano iliyochukua mwaka mzima imeisha na zama zake zimeisha. Kila zama na kitabu chake, kila zama na kitabu chake. Zama ya maridhiano ya mwaka mzima imeisha. Hizi ndo hatua ambazo sisi tunachukua. Hayuko anayeweza kutusemea kwamba sasa turudi kwenye zama hizo au turudi namna gani. Sisi tunakwenda kila zama na kitabu chake. Tumekaa kwenye meza ya mazungumzo kwa mwaka mzima. Zimekaa taasisi mbalimbali zimetoa maoni, watu mbalimbali wametoa maoni, hayasikilizwi. Njia ambayo tumeamua kwa sasa ni maandamano, na yanaanza tarehe 24 Dar es Salaam na yataenda nchi nzima kama ambavyo mwenyekiti alitangaza kwa mujibu wa azimio la kamati kuu ya chama. Ni hivyo.
Sawa. Leo nitakukamua kweli kweli, na Nimeamua leo tupige story ili tuone mambo yanakwendaje. Ikatokea mmefanya maandamano, kile mlichokuwa mnakihitaji ili kiweze kufanyiwa kazi hakijafanyiwa kazi, hakijaondolewa bungeni. Alafu ikaenda muswada ukapita wa sheria, sheria ikatungwa, tukaingia kwenye uchaguzi mkuu mwakani pia. Hatuna tume huru ya uchaguzi na hatuna katiba mpya. Ninyi kama Chadema mtashiriki uchaguzi au mtajitoa kwenye uchaguzi?
Tutavuka mto tukifika darajani. Tutavuka mto tukifika darajani. Sasa hivi tuna mobilize umma kuandamana kudai haki yao kwa mujibu wa katiba. Hayo mambo mengine tutavuka mto tukifika darajani. Huwezi kuanza kuvuka mto uko Kariakoo, wewe uko hapa Magomeni unavuka mto ulioko Kariakoo. Tutauvuka tukiufikia.
Tunaamini kwamba wananchi wana imani na nyinyi, hasa baada ya kuwa wameona mliwahi kuingia pengine kwenye makubaliano ama ndoa ya pamoja na Chama cha Mapinduzi, alafu na sasa mmejitoa na hamtaki tena kuwa nao. Mnahisi kwamba wanachama au wananchi wana imani na nyinyi na watawaunga mkono kwa kiwango gani, Kigaila?
Wananchi wanaelewa kuliko ambavyo tunaweza tukawafikiria. Wanaelewa kwamba taasisi makini inayetaka amani na haki inaruhusu kuzungumza. Tulizungumza, tumeshindwana kwenye mazungumzo, tunaenda kwenye nguvu ya umma. Kwa hiyo wananchi wanatuelewa. Wananchi wanatuelewa sana tu. Na kwa sababu sisi hatufanyi jambo lolote kwa kukurupuka, mazungumzo yalikuwa ni makubaliano ya chama kizima. Kuondoka na kutumia sasa nguvu ya umma ni makubaliano ya chama kizima. Wananchi sisi kama wanasiasa, wajibu wetu ni kuwaeleza sababu ni nini. Ni kueleza sababu ni nini. Na wanaelewa vizuri kabisa. Wala hakuna shida. Na kama ni swala la kuungwa mkono kwenye maandamano, watu hawaelewi. Watashangaa na moyo wao. Tarehe 24 watashangaa. Watanzania wako tayari. Mimi nimekuambia ndo nasimamia operation ya maandamano. Watanzania wako tayari juzi, sio jana wala leo. Wako tayari juzi. Sasa tukutane tarehe 24. Mimi nitoe wito kwa watu wananchi wa Dar es Salaam. Tarehe 24 ni siku ya maandamano ya umma ya amani, kuonyesha kilio chetu na kukipeleka Umoja wa Mataifa. Na tuna mfumo wa uratibu kwenye kila jimbo la uchaguzi. Njia zimeshasemwa na zinajulikana. Watu wa jimbo la Temeke, watu wa jimbo la Ukonga na jimbo la Segerea tutakutana Buguruni Sheli mapema kabisa. Tutachukua barabara ya Uhuru. Tukifika Karume tutawakuta watu wa Ilala. Tukifika Magomeni tutakutana na watu wa Kigamboni. Karume tutakutana na watu wa Ilala na wa Mbagala, na tukifika Magomeni tutakutana na watu wanaotoka Kigamboni. Watu wanayetoka njia ya Mbezi, jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo, jimbo la Kawe, tutakutana Mbezi stendi. Tutashuka mpaka Sam Nujoma na watu wa kutoka Buguruni tutapita barabara ya Uhuru, tutashika Msimbazi, tutashika Morogoro Road, tutakwenda jimbo la Kinondoni nalo tunakutana nao Magomeni. Tutakwenda mpaka Sam Nujoma, tunapita Shekilango mpaka tuende Umoja wa Mataifa kupitia makaburini.
Ninaomba watu wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuonyesha kilio chao ambacho ni cha muda mrefu, wawe polisi, wawe jeshi la wananchi, wawe wananchi wa kawaida. Umeme ni shida, wanajua, na watu wameshindwa kufanya biashara kwa sababu ya shida ya umeme. Mwanzo walituambia umeme ni shida kwa sababu ya maji, mvua zinanyesha mpaka mafuriko, umeme ni wa mgao. Hawajatuambia sababu ni nini. Wafanyabiashara hata wanayeagiza nje leo kupata dola ni shida sana. Kwa uagizaji wa bidhaa nje umekuwa shida, na ndio maana bidhaa zimepanda bei. Lakini wanafunzi wa vyuo hawana uhakika na ajira, wafanyakazi wana shida ya gharama ya maisha na vikokotoo juu. Kila Mtanzania wa Dar es Salaam ana kilio chake. Kilio hicho ndo ambacho tumesema kituunganishe tarehe 24 ili serikali hii kiziwi iweze kutusikiliza, kwa sababu tuna serikali kiziwi iweze kutusikiliza. Kwa hiyo tarehe 24 ni siku ya kufungua masikio ya serikali kiziwi ili tusikilize hawa watu wanayefanya porojo hawa, oh mara mdaharo, oh mara nini, mara nini. Ongea kuhusu maisha ya watu, acha mdaharo, acha mdaharo, ongea maisha ya watu. Yaani yeye mkuu wa mkoa ameona kazi ambayo jeshi la wananchi linaweza kuwasaidia ni kufanya usafi. Hawatuambii umeme haupo kwa sababu gani? Ni kufanya usafi. Duniani majeshi yanatumika kwenye ufumbuzi wa teknolojia, sio kufanya usafi. Kulifanya jeshi letu la wananchi liingie barabarani kufanya usafi ni kulidhalilisha, kulifanya kama liko halina shughuli yoyote ya kufanya. Wanasuma JKT wanafanya kazi za uzalishaji, ni za maana kuliko kwenda kuzoa takataka barabarani. Na jeshi letu halina hadhi hiyo, hadhi yake ni kubwa kuliko kufanya usafi barabarani. Sasa hivyo vitu hivyo ni vya watu waliofilisika, wanayedhani wanaweza kukaa na Watanzania kwa kuwatisha. Yaani unatutishia mdoli kwamba jeshi itakuwa barabarani, kwa sisi tutishike kwa sababu jeshi itakuwa liko barabarani. Jeshi ni la wananchi wa Tanzania. Kama linaamua kufanya usafi, tutafanya usafi na sisi tutapita hapo. Wakiwa wanafanya usafi watatupisha, tutapita, tutaendelea. Na wakitaka watajiunga. Na tunawashauri askari wakija barabarani kufanya usafi, tukipita tuungane, wasirudi kambini mpaka haki zetu zipatikane.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.